Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kuzuka hali ya sintofahamu katika kambi ya Yanga huko Shinyanga na kusababisha Lamine Moro kugoma, sasa inaarifiwa kuwa mambo ni shwari kabisa. David Molinga amewaomba radhi wachezaji wenzake pamoja na kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa kwa utovu wa nidhamu waliouonesha. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans na wadhamini wao GSM walihudhuria kikao hicho cha kuombana msamaha baada ya kuzuka hali ya sintofahamu. Sambamba na hilo, GSM wametoa ahadi ya pesa kama kawaida yao kwa wachezaji wakishinda mchezo huo wa leo dhidi ya Mwadui FC na michezo inayofuata. Naye Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa David Molinga ataondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga msimu utakapokwisha Julai 31. Leo Juni 13, Yanga iliyo chini ya kocha mkuu Luc Eymael itakuwa na kibarua cha kumenyana na Mwadui FC na itaingia uwanjani bila kuwa na huduma ya wachezaji wake saba muhimu ambao ni Ali Mtoni Sonso, Andrew Vincent Dante, Rafael Daudi Loti ambao wote wanaumwa. Beki Ali Ali na Eriki Kabamba wameachwa kwa sababu ni mpango wa mwalimu kuwatumia wakati mwingine. Naye Papi Kabamba Shishimbi ambaye ni nahodha wa Dar es Salaam Young Africans bado hajawa sawa kiafya, huku nyota mwingine Bernard Morrison naye akiwa amebakia Dar es Salaam na sababu zake zikiwa hazijawekwa wazi. Nayo klabu ya Azam FC imetumia ndege binafsi kumleta Dar es Salaam beki wao kisiki kabisa wa kulia Nicholas Wadada aliyekuwa amekwama nchini kwao Uganda kutokana na uwepo wa zuio la kutoka nje ya nchi na kufungwa kwa mipaka kwa ajili ya kupambana na virusi vya corona COVID-19. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, matokeo ya ligi kuu Tanzania bara na msimamo, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.